I think we have another opportunity tomorrow for play in our championship. And for me, at the same time, it's very important because I can prepare my team, my players for Champions League too. It's my objective. I think Simba respect every opponent outside, at home. Simba respect our opponent, but we have this objective. Our objective every time, play offensive, give a priority for the best player, start game between 11 and about the 3 points every time. It's our objective. Important point, it's normal, but it's not easy, okay? Important game, difficult game outside, to Champions League. About that, I talk every time. I talk well about my players because I understand our life, but don't forget, Simba, we build one strong team. When I talk about the strong team, I talk about the strong mentality, okay? It's very important for support many, many, many games because it's not easy. But listen, in my objective, Simba, with Robertinho technical bunch, my players play football without stress, play with pleasures. This is very, very positive. We have good relationships between coach, technical bunch, and the players. It's very, very important. About that, we can support about the long travel outside, don't have too much time for recovery, but about when you play with the pleasures, it's different. Singida, one strong team, okay? We need respect, have experienced players, okay? We have 3 players the last season play with us in Simba. Have one Brazilian player, is very dangerous for free kick, okay? But football is not the past, it's not the future. For me, football is now, in this moment. Simba, in this moment, is very, very, very positive for Simba, okay? Because when you play well and you have good results, positive results, consistency of positive results is very, very important. About that, I believe too much in my players. I believe in God. I believe in my capacity for every time you prepare one strong team and win it.
Yes, coach, I have two questions.
It's very important, good confidence, okay? And I have good confidence with my players. The players believe too much in me, respect, and me too, because I give the first example for my players. When I arrive in my job, 1st of January, I show everyone, I respect you, you go respect me, okay? It's our mentality, Simba. About that, Simba play well, don't have a problem outside. About what? About the good relationships. It's very important in football, because football is not talk too much on the ball. You need to improve every time inside the pitch, okay? I believe too much in our relationships. I believe too much the quality of the players inside the pitch. And tomorrow we have one derby. It's not a normal game, one derby. But I believe too much in our capacity.
The last question. What do you talk with players to ensure?
Huh?
What do you talk with players to ensure that the role of Champions League does not destroy the stability of team in camp?
Yes. Yes, listen. Champions League will be in the future. Now, I prefer to talk about the Singida, okay? But I think will be the first stage for Champions League tomorrow, you understand? Because one derby, one good game tomorrow, I can prepare, I can try some new players, why not? For what? For use everyone Champions League. Tomorrow, Give opportunity for the best player, start game, my 11 players, okay? Because it's very important to build on good base. If I have a good base, I can use in second half 3 or 4 players, some new players, for example, okay? It's very, very important. I have my strategy, okay? I cannot talk everything now here, but I think it's very important tomorrow for try again our performance inside the pitch. My objective will be 3 points, because big club, the same Simba, cannot think about the another result, just about the victory.
Thank you, coach.
Simba, okay? In Premier League, Simba is unbeaten, okay? I'm very happy about this. Second point, I think it's good moment now for Simba. I think it's very important because when I talk now, you too, me too, everyone, when I talk now about the Simba, I think we need to talk very well because name of the Simba is the same name of Tanzania football, okay? I think it's very, very important. We need to change sometimes our mentality for to be more professional, okay? I believe I love too much Tanzania. I love too much my club Simba, but I am Brazilian, okay? About that, I respect too much. About that, I respect my players, and everyone needs to respect Simba, because it's not easy. Play well in Champions League, the same time you win 10 months consecutive. Oh, thank you, God. Thank you, God. Simba is big club. Okay?
Thank you, coach.
Tumesafiri kutoka Dar es Salaam jana, tumefika Singida, tumefika salama. Hilo jambo la heri sana, tumefika salama, kila mchezaji naona yupo salama. Cha kwanza, Singida ni timu kubwa, wachezaji kama wachezaji tunajua umuhimu wa kesho kwamba Mungu tumefika salama Singida na hali ya hewa Singida inaruhusu kabisa. Na mchezo wa kesho ni muhimu, ni mchezo wa muhimu sana. Sisi kama wachezaji tumejiandaa ili kesho tuweze kupata pointi tatu. Tunajua Singida nao ni timu nzuri, timu nzuri, maana kuna wachezaji experience. Kwa hiyo najua kesho itakuwa ni mechi ngumu, lakini kikubwa labda tu dakika 90 ndo zitaamua mchezo wa kesho.
Asante. Nina swali moja. Kwenye mechi kadhaa ambazo zimepita, kiwango cha performance ya timu imeonekana kwamba washabiki wanalalamika kwamba iko chini kuelekea mchezo wa kesho. Pengine mmeliona hilo na mnajipangaje kuweza kuhakikisha kwamba morali itakuwa juu ili kuweza kuhakikishia kushinda mchezo?
Always kwenye mashindano huwa tunataka pointi tatu. Mimi naweza kusema kwamba sio leo yaliyopita hatuwezi tukayaongelea, tunaongelea mechi ya kesho. Kesho sisi tumejiandaa ili tupate pointi tatu. Ukianza kusema kwamba kesho kwamba mechi zilizopita tumecheza vibaya, huwezi, yani kilichopita huwezi kukilinganisha na cha kesho. Kesho yake kila mtu hajui kesho yetu. Kwa hiyo tusubiri kesho ili utaona kwamba wachezaji wamechezaje, utaanza kujaji.
Kennedy, mnakuja kucheza na Singida Big Stars, uwanja ambao huwa mnasumbuka sana kupata matokeo. Mmejipangaje juu ya hilo?
Mimi naweza kusema kwamba Simba kama Simba, si kama wachezaji tumejipanga, kila uwanja lazima tupate pointi tatu. Kwa hiyo tunasubiri kesho, dakika 90 ndo zitaamua.
Kwanza mimi Kennedy nikupongeze sana toka umepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi, umekuwa na mchezo bora, umesaidia timu kwa kiasi kikubwa, na wewe Singida sio mgeni, umerejea Singida na uwanja unaofahamu vizuri, lakini kama wachezaji nafahamu kuna muda mnapata nafasi ya kuangalia baadhi ya mechi za wapinzani wenu. Umeangalia mechi dhidi ya Singida, mechi ya Singida kuna washambuliaji wapya pale, Elvis Rupia amekuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu. Nyie sasa wachezaji, baada ya kutazama zile mechi, sasa eneo la backline, nini ambacho mmekiweka kwa ajili ya kwenda kuwadhibiti wale?
Hilo siwezi kwa sana kuliongelea kwa sababu hilo ni swali la technical bench, kwa sababu mimi ukianza kusema kwamba tuliongelea sasa hivi, kila mchezaji ana majukumu yake uwanjani.
Na usifikiri kwamba eti mtu anayecheza center back ndo mkabaji peke yake, hamna. Kila mchezaji ana majukumu yake. Mimi nitaenda kutimiza majukumu yangu kesho. Inshallah tumuombe Mungu. Hamna, hatuogopi.